Mmoja,
If they have a genuine heart.
kama wako na moyo wa kweli, kama wako na moyo safi.
If they have a loyal heart. Number two, hallelujah.
Ya pili, amen.
And this is what we said.
Hivi ndivyo tulivyosema.
Hallelujah.
Amen.
If you want to be in his presence with a service that is holistic and genuine,
Kama unataka kuwa mbele za Mungu na ibada iliyo takatifu na ya kweli,
there is what we call mental management.
kuna kile ambacho tunaita utunzaji wa mawazo.
Praise the living God.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Bwana asifiwe. Jirani mwambie maneno. Mawazo yako inaweza kukufanya ukose mbingu. Bwana asifiwe. There is what we call mental management.
Kutunza mawazo,
The state of your mind matters a lot in this kingdom.
hali ya mawazo yako inajalisha zaidi.
Your state of mind determines your destiny.
Hali ya kimawazo inaamua hatima yako.
Praise the living God.
Amen.
Your state of mind can either make or break.
Hali ya mawazo yako inaweza kutengeneza au ibomoe.
Praise the living God.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah. Turn to your neighbor, tell your neighbor, your attitude matters a lot.
Ambia jirani yako hivi, mtazamio wako inajalisha zaidi.
Attitude.
Mtazamio wako,
When we talk about state of mind, mental management is all about attitude.
tunapoongea kuhusu hali ya kimawazo, kutunza mawazo yote inahusu mtazamio.
Attitude can really affect your life.
Mtazamio wako inaweza athiri maisha yako.
You are in the church, but you have an attitude.
Uko kanisani, lakini una mtazamio.
You are married, you have an attitude.
Umeoleka, una mtazamio.
Many marriages has failed because of attitude.
Ndoa mingi zimeanguka kutokana na mtazamio.
Many men have walked from their houses.
Watu wengi wameondoka katika ndoa zao.
Hallelujah.
Amen.
They have left you as a single mother because of attitude.
Wamekuacha kama mama mmoja kwa ajili ya mtazamio.
Attitude.
Mtazamio.
Hallelujah. Turn to your neighbor, tell your neighbor, you need to recheck.
Geukia jirani, mwambie jirani, unafaa uangalie tena, unafaa upitie tena mtazamio wako, kutunza mawazo yako, uwezo wako wa kimawazo inajalisha zaidi.
You need to review your attitude. Mental management, mental capacity matters a lot somebody. Bwana asifiwe.
Amen.
Hallelujah. You miss the blessing when you have a wrong attitude.
Unakosa baraka unapokuwa na mtazamio usio sawa.
An attitude can affect you.
Mtazamio unaweza kuathiri.
I have seen